Mtazamaji wa Uhondo TV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kupitia Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Moja kati ya kauli ambayo imeonekana kuwa gumzo ni kauli ambayo ameizungumza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Sports ambaye ni Ahmed Ally, na hii ni akiwa nchini Morocco, namna ambavyo amefunga mazito. Amezungumzia kuhusiana na sakata la Elie Mpanzu na kuhitajika moja kati ya klabu ambayo inatajwa hapa nchini Tanzania ambao tunasema kwamba NBC Premier League, lakini pia michuano ya kimataifa tunasema kwamba CAF Confederation League finali ambayo itapigwa tarehe 17 mwezi wa 5 2025 nchini Morocco. Sasa ni kipi ambacho kimejiri huko nchini Morocco? Taarifa ambayo imeonekana kuwa gumzo, tukasikize kile kitu ambacho amekizungumza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Sports ambaye ni Ahmed Ally, alafu nitarudi kuweza kuichambua kwa kina zaidi kwa kile kitu ambacho amekizungumza. Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Na Simba tumeshapita level za kuchukua mchezaji kwa mkopo tena wa miezi 6. Yaani sisi kama ni kuchukua mchezaji kwa mkopo basi ni kumtoa Manchester United ndo aje Simba Sports Club, au kumtoa Al Ahly aje Simba Sports Club.
Kumleta Simba.
Lakini Afrika hii sisi tunanunua tu. Hii timu ina Mohamed Dewji, timu hii ina fedha nyingi, tunachukuaje mchezaji kwa mkopo? Aliyekuwa wao atakuwa wetu. Kuna vitu ambavyo vinaga thamani, yani thamani ya huyo mtu ni kubwa kiasi kwamba huwezi hata kuimagine. Kwa sasa hakuna namna yoyote Mpanzu akawa na thamani. Thamani ya Mpanzu ni kubwa mno, na kama kuna timu Tanzania hii inamtaka, yani hiyo timu ijiuze. Fedha itakayopatikana ndiyo unaweza ukapata mshahara wa mwezi mmoja wa Mpanzu. Mpanzu tumemtoa Ulaya, labda watu wanasahau. Mpanzu tumemtoa Klabu yake ilikuwa inaleta ng'ong'o, tukapambana pambana nayo kweli kweli, wakampeleka Ulaya, tukamfuata Ulaya, tukamchomoa Ulaya, tukamwambia wewe Ulaya ndani ya Dar es Salaam, njoo ule maisha hapa da, si yule pale mpaka nywele anaweka black siku hizi, kata kata.
Ulaya.
Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ndiyo kauli nzito ambayo ameizungumza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Sports ambaye ni Ahmed Ally. Na hii namna ambavyo taarifa imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Elie Mpanzu wepi ambapo anaweza akaenda baada ya msimu kutamatika. Zipo timu ambazo zilikuwa zinahusishwa na kuweza kumsajili Elie Mpanzu hususan kutoka kwenye NBC Premier League, lakini moja kati ya timu ambayo ilikuwa inatajwa ni mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Africans. Lakini meneja wa mawasiliano ndani ya klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ally ameweza kubainisha kwa kiasi kubwa kwamba labda kiasi cha Mpanzu kuweza kumsajili haiwezekani kwa sababu ni kiasi kikubwa, au tunasema kwamba ile value of player, thamani ya mchezaji ni kubwa kwa kiasi hicho, labda timu yenyewe iweze kujinadi au kujiuza kwa kiasi kubwa ndio inaweza ikapata signing fee ya mchezaji kama Elie Mpanzu. Lakini ni football, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Mpanzu ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa superb, ameonekana kuwa bora. Ule utashi ambao amekuwa nao ni kitu ambacho naweza nikakizungumza kwamba ni moja kati ya top talent ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kujua kwamba vitu gani ambavyo anavifanya. Lakini ukijaribu kuangalia maybe kikosi cha Simba namna kilivyo, unaona kwamba Elie Mpanzu ni moja kati ya mchezaji ambaye anahitajika ndani ya Simba. Kwa hiyo of course tuendelee kusubiria maybe Yanga wanaweza kumchukua Mpanzu kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana, lakini pia Simba bado ana nafasi ya kuweza kumbakisha Elie Mpanzu kwa sababu taarifa zilikuwa zinasemekana kwamba amesaini kwa mkopo miezi 6, lakini mpaka sasa hivi taarifa rasmi ni kwamba Mpanzu amesaini ndani ya klabu ya Simba miaka miwili. Kwa hiyo bado naona kwamba kuna nafasi kubwa Simba kuendelea kumbakisha Elie Mpanzu, lakini kama tunasema kwamba maandalizi makubwa kuelekea kwenye mchezo wa fainali, kwa sababu tunafahamu kwamba RS Berkane dhidi ya Simba ambao Simba mpaka sasa hivi wapo nchini Morocco, ni maandalizi makubwa kwa sababu namna ambavyo Watu wamekuwa wanazungumza. Kimoja kati ya taarifa ambayo imeonekana kuwa gumzo ni kwamba RS Berkane anahitaji uwanja wa Amani New Complex visiwani Zanzibar. Ni taarifa ambazo zimekuwepo. Mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ni namna ambavyo Ahmed Ally ameweza kuzungumza kwa kiasi kubwa juu ya Elie Mpanzu. Taarifa ambayo imetokea nchini Morocco ambayo imekuwa gumzo, amezungumza akitokea nchini Morocco. Kubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremia.